Moja ya vijana ambao watu wengi walimpa sana, yani hata kabla ya tuzo hazijatolewa alikuwa tayari ameshashinda.
Mchezaji ambayo mafanikio ya PSG ya msimu uliopita hutoacha kumtaja.
Kwa jicho la kiuchambuzi, kwa wewe ulivyotizama, ni kweli alistahili yeye kutokana na takwimu?
Simba kumla mtu sio story, ila mtu kumla Simba hiyo ndo story.
Yes, ile mijadala ya kuhusu nani atachukua Ballon d'Or rasmi imefungwa kwa siku ya jana. Aliyechukua kachukua na aliyekosa amekosa. Nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi cha Sport Recap, na hapa ni upande wa kimataifa. Kubwa zaidi tunaenda kuiangazia hafla ambayo ilifanyika kwa siku ya jana ya utoaji tuzo za Ballon d'Or. Aliyechukua amechukua na aliyekosa amekosa. Tunarejea muda si mrefu. Yes, tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, utakuwa nami Neema Kayugwa, lakini utakuwa na Captain Joakim Mushi. Kama unavyomuona yeye, kuna namna amefurahia. Je, ni mchezaji wake aliyomtarajia kuchukua Ballon d'Or amechukua kwa siku ya jana. Mushi, uko poa?
Uko poa Kayugwa.
Kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Bomba kabisa.
Ulifuatilia mwanzo mwisho?
Mimi mwana sports nilifuatilia, nilikuwa na kiu.
Watu wengi walikuwa wanatamani kusubiri tunzo ile, tunzo mama ambayo ingetolewa kwa siku ya jana, Ballon d'Or.
Yeah, sure.
Walioji sana, wakaangalia changamoto, yani upigaji kura. Hatimaye tumeshampata mchezaji bora wa dunia wa mwaka, Ousmane Dembele kutoka PSG.
Yeah, France.
Mmoja ya vijana ambao watu wengi walimpa sana, yani hata kabla ya tuzo hazijatolewa alikuwa tayari ameshashinda. Tuanze kwa Ousmane Dembele ambaye amekuwa na mafanikio na klabu yake, lakini akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa.
Kwa hili yani lingetokea tofauti, watu ndo wangeshangaa.
Ingekuwa kama ile ya Vini.
Yani unaambiwaje? Yani Simba kumla mtu sio story, ila mtu kumla Simba hiyo ndo story. Ndo kama ile msimu uliopita ya Vini na Rodri. Kwa Ousmane Dembele alistahili. Alistahili kwa maana ipi? Kwa namba ukitaka kuangalia ni mchezaji ambayo mafanikio ya PSG ya msimu uliopita hutoacha kumtaja Ousmane Dembele. Kawapa UEFA, kawafikisha fainali ya nini, kombe la dunia ngazi za vilabu. Umeona ni mchezaji bora wa UEFA msimu huu. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye alikuwa anastahili. Hata ukija kwenye namba zake kwa msimu ulioisha sio namba mbaya, kwa sababu ukitaka kuangalia kwenye michezo 59 kafunga magoli 37 na assist 14. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye daraja lake. Na labda kilichomwangusha pia Ousmane, amekuwa ni mchezaji ambaye anapata majeraha mara kwa mara. Lakini na uzuri pia majeraha yake sio yale majeraha ya kumfanya mtu akakaa labda miezi 6, miezi 3, ni mtu ambaye anakaa labda mwezi mmoja, wiki kadhaa anarejea. Hii toka akiwa Dortmund alipata majeraha msimu mmoja, akaja Barcelona ndo kari yake ikaharibika, toka kabisa Ousmane kaisha, akasema ngoja nirudi nyumbani. PSG wamempokea vizuri na kitu ambacho amekifanya amestahili. Na pongezi kubwa pia ziende kwa Luis Enrique, maana asingekuja Luis Enrique mpaka leo labda tungemuona Mbappe yuko pale, tungemuona sijui wakina Messi. Kwa hiyo tusingeona utawala mpya wa Ousmane Dembele. Kwa hiyo hongera kwake, amestahili.
Hongera kwake. Lakini baada ya ule ushindi wa jana kutangazwa, watu waliangalia watu waliokuwa wanashindana nao. Ukiangalia Lamine Yamal, mchezaji mdogo kabisa, lakini ukiangalia Rafinha kutoka Barcelona pia ni wachezaji ambao walikuwa wanachuana nao. Kwa jicho la kiuchambuzi, kwa wewe ulivyotizama, ni kweli alistahili yeye kutokana na takwimu? Tuache kubeba UEFA sijui nini, ukiangalia zile numbers ambazo ameziweka na wale wapinzani wake kwa numbers.
Ukitaka kuangalia kuna baadhi ya namba anazidiwa na Rafinha, lakini huwezi sema kwamba Rafinha pia alistahili kuwa mchezaji bora wa dunia. Hapana. Angalia kuna hawa wachezaji kuna mechi wanaziamua kwamba unaona kabisa bila huyu Sijui unanielewa Kayugwa.
isingekuwa.
Kwa hiyo Dembele, rejea mechi dhidi ya Madrid, klabu bingwa ngazi ya vilabu, alisaidia sana Madrid, alisaidia sana PSG kumfunga Madrid. Kwa hiyo unaona yani kuna sehemu PSG imevuka kwenye miguu ya Dembele, sijui unanielewa. Lakini ukija kwa Rafinha unaona kabisa Rafinha kuna muda timu ndio inambeba, sijui unanielewa Neema. Yaani kuna mtu timu inambeba na kuna mtu timu ana, sijui unanielewa sahihi, sijui umenielewa. Kwa hiyo kwa Ousmane Dembele ukitaka kuangalia mafanikio ya PSG mpaka msimu huu unatamanika wa 24 25, hutoacha kumtaja Ousmane Dembele. Sijui unanielewa?
Yeah, nimekuelewa. Ukiangalia hata watu wengi walikuwa wanahoji kuhusiana na hilo, lakini ukiangalia kwa jinsi ambavyo timu imembeba, lakini pia timu imempa mafanikio na yeye akiwa ndani ya hayo mafanikio ya timu alistahili. Na ukiangalia hata speech aliyoongea jana, alionyesha ni jinsi gani alikuwa anatamani kushinda hii tuzo, na ikumbukwe tangu mwaka 2005 Mushi.
Hakukuwa na yani tuseme na asili ya Kiafrika mweusi kubeba hii tunzo.
Asili. Maana yule sio Mwafrika. Utagombana na Wafaransa, Wafaransa hawakuelewi.
Ni miaka 20 na imepita sasa hivi amekuja kuichukua, ni jambo jema.
Sahihi. Sahihi.
Tukihama sasa tuje kwenye upande wa kikosi bora cha mwaka, PSG pia imechukua.
Naam. Naam. Naam.
Kwenye hizi tuzo za jana PSG imeng'ara, kuna namna fulani.
Yani licha ya kung'ara, yani Kayugwa, mpira upo wazi, yani mpira wa wenzetu hauna kona kona, yani mtu anapata ambacho anastahili, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa PSG kwa msimu uliopita ukitaka kuangalia, wewe niambie klabu gani labda Ulaya ambayo imekushawishi tofauti na PSG? Hakuna. Kwa hiyo unaona kabisa wamestahili, na mimi nimpe pongezi Luis Enrique kwa kuwa pia mwalimu bora, sijui unanielewa.
Ya kocha bora ya.
Donnarumma japokuwa kawasaliti, katoboa mtumbwi, sasa hivi yuko Man City, lakini pia naye ongera yake, kazi kubwa aliyoifanya ndani ya PSG, amestahili kuwa golikipa bora. Pia hutoacha kumtaja bwana mdogo Lamine Yamal kuchukua tuzo ya mchezaji bora kijana, ni mara ya pili mfululizo. Hii inakuonyesha kwamba kijana ni wa moto.
Ni wa moto, ni kweli.
Kijana ni wa moto. Pia hutoacha kumpongeza dada yetu Aitana Bonmatí ambaye ni mchezaji wa kike wa Barcelona wa kike, naye kachukua tuzo.
Barcelona.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba wamekivuna ambacho walikipanda, sijui unaniambia.
Ukiangalia kwa Aitana kutoka Barcelona ni amechukua mara tatu mfululizo, 2023, 24 na mwaka huu pia akachukua.
Sahihi. Sahihi.
Watu wanasema ni mwendelezo mzuri, lakini maswali yamekuwa ni mengi. Kuna mchezaji wa kutoka Arsenal wa kike naye kafanya vizuri.
Na na
Ukiangalia Arsenal wanawake msimu uliopita pia imechukua UEFA, na kubwa zaidi wanaloliangalia kwenye hizi Ballon d'Or, mara nyingi ukichukua kile kikombe cha UEFA, lakini ukifanya vizuri kwenye timu yako na kwenye upande wa national team pia na vilabu vyako.
na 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 na
Kwa upande wa Aitana amechukua mara tatu mfululizo, umekuwa ni kwake mwendelezo mzuri, lakini watu wanasema ni kama mazoea.
mm. Sio mazoea. Yaani ndio maana nimekwambia Kayugwa, kuna muda yani mchezaji ndo anaibeba timu na kuna muda timu ndio inambeba mchezaji. Sijui umenielewa. Ila ukimwangalia Aitana ni mchezaji ambaye anaibeba sana FC Barcelona ya wanawake, wanielewe vizuri. Ya wanawake ni mchezaji ambaye anaibeba sana Barcelona. Kwa kitu ambacho amekipata mi sioni kama ni vibaya. Yaani kwa sababu gani? Rodri tukumbuke msimu uliopita alichukua tuzo lakini timu yake ya Man City, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo na tukumbuke kwamba hizi tuzo watu wanapiga kura, sijui unanielewa. Kwa hiyo kama unaona kwamba mchezaji wako ambaye ulikuwa unatamani achukue tuzo hajachukua tuzo, basi ujue kura hazijatosha.
Yeah. Hazijatosha.
Yeah.
Vipi kuhusu mfungaji bora wa dunia Victor Gyökeres?
Mm.
Tunaweza kufanya hivi au huwezi kufanya?
Yani anafanya kwa sababu mimi ni the Gunners, kwa hiyo pia hii ni hongera kwa Arsenal, wana kitu cha kuongea.
Cha kujivunia.
Kwa maana gani? Ukitaka kuangalia Victor Gyökeres kachukua mfungaji bora wa msimu, ukitaka kuangalia takwimu zake kwenye mechi 52 kafunga magoli 54. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji hatari, ni striker hatari. Sasa tunasubiri hii tuzo itamuongezea kitu ama itamshusha.
Tukirudi kwa upande wa Lamine Yamal, kwa siku ya jana alikuwa ameingia kwenye nominees mbili, kwa maana Ballon d'Or yenyewe ile, lakini pia kwenye upande wa ile trophy ya vijana.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Ukiangalia watu waliokuwa wanashindana nao pale, kuna Desire Doue ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanashindana nao, lakini pia na yeye amebahatika kuchukua mara mbili mfululizo, msimu uliopita, lakini pia msimu huu.
Yeah. Mm. Yeah, sahi.
Kwa kiwango cha Lamine Yamal unaona akiendelea kuchukua hizi tunzo na kuikaribia zaidi Ballon d'Or, kwa sababu ukiangalia siku ya jana alikuwa yupo kwenye top, yani ile top 3 ya watu ambao wanawania.
Sahi. Na Kayugwa, labda nikwambie kitu kimoja. Lamine asipongeza juhudi. Lamine hato, yani hii inaweza kuwa ndo mara yake ya mwisho kuingia kwenye nominees ya Ballon d'Or. Kwa maana gani? Angalia vijana wa sasa hivi, mwangalie mtu kama Mbappe, mwangalie mtu kama Erling Haaland. Sijui unanielewa, ni watu ambao wao wenyewe wanaiota hiyo. Sijui unanielewa. Na Lamine sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ndio anaweza kucheza, lakini amekuwa ni mtu wa matukio sana nje ya uwanja. Sasa hii chinacho kinaweza kuwa ni kizuri kwake ama kibaya kwake. Sijui unanielewa. Mbappe alivyofika Spain, mechi za kwanza kwanza watu walianza kumbeza. Waliongea sana, oh Mbappe kaisha nini, wakaanza tena kumlinganisha Mbappe na Lamine. Sijui unanielewa. Lakini akakaa akafikiria kwamba kweli hapa nisipokaza naweza nikalinganishwa na mtoto. Kwa hiyo umeona sasa hivi daraja ambao Mbappe kajitengenezea na Lamine. Kwa hiyo Lamine inabidi yeye mwenyewe awe na alarm kwamba ya nimepata tuzo mbili za mchezaji bora kijana. Kwa hiyo inabidi niongeze au nipushi, niachane na mambo ya nje, niachane na mambo ya mtandao, ni focus kwenye kitu kimoja kama kweli anaitaka Ballon d'Or, kwa sababu kuna wachezaji ambao tuliwaona wengi ambao tulikuwa tunaamini kabisa hawa wanaweza waje wakachukua, lakini mwisho wa siku Maisha ya mpira ni mafupi sana. Kwa hiyo akaze. Sioni msimu ujao kwamba inaweza kawa rahisi tu kama hivyo. Kwa sababu nilishakutolea mfano, una Mbappe, una Haaland. Ni watu ambao nawaona msimu unaokuja mmoja anaweza akabeba.
Anaweza akabeba.
Yeah.
Vipi kuhusu golikipa bora Donnarumma alivyochukua ile tunzo jana na wapinzani wake uliwaona?
Naam.
Alistahili kuchukua hii tunzo ama kuna namna fulani ilionekana?
Mimi narudia tena, yani wamekivuna ambacho wamekipanda. Donnarumma, PSG, yani ulikuwa huwezi kuiona PSG ikishaini bila Donnarumma. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Donnarumma amestahili Kayugwa. Save zake za maana ndio zimeifanya PSG wamechukua UEFA, wamechukua ligi ya Ufrensi, wamechukua sijui kikombe cha Frensi, wamefika finali klabu bingwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo Donnarumma amestahili.
Amestahili.
Yeah.
Yapo mengi ambayo yalitokea kwa siku ya jana na baadhi ya waliopata tunzo wamezipata, lakini macho ya watu wengi yalikuwa yameelekea kujia atachukua nani mchezaji bora wa dunia, na hatimaye ameonekana kwa siku ya jana Ousmane Dembele. Lakini tuwapongeze kwa wale wote ambao Moshi waliweza kuchukua tuzo kwa siku ya jana, kwa sababu ukiangalia sio rahisi kuwapita watu takriban 30 kwenye kipengele kimoja, wewe ukaibuka mshindi, lazima ulie.
Naam. Msahi. Yeah, lazima ulie, lazima ulie.
Sawa, tunatamatisha hivyo kwenye upande wa Sport Recap, na hapa ilikuwa ni upande wa kimataifa. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Jackie Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote.